Na mtazamaji, kutokana na kauli ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya jana ya kwamba tarehe 2 Mei mwaka 2023 ataweza kuendeleza maandamano yake kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Kwa kweli asubuhi ya leo katika jiji kuu la Nairobi CBD, pia baadhi za sehemu ambazo serikali imeweza kuona ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuanzisha maandamano yake katika maeneo hayo. Kwa kweli usalama wa juu umeweza kuimarishwa ili waweze kuzuia vurugu lolote lile ambalo huenda likaanzishwa na baadhi ya watu ambao watakuwa wameweza kuandamana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga dhidi ya maandamano yake ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, siku ya jana Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua, kutokana na vipigo na upinzani mkali wanaoupata kutoka kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, waliweza kuweka wazi ya kwamba hawataweza kumruhusu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutatiza shughuli katika jiji kuu la Nairobi kutokana na maandamano yake anayopanga kuyatekeleza ya kuelekea kwa ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Licha serikali ya Kenya Kwanza kuimarisha usalama dhidi ya maandamano yanayotarajiwa kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.